Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Na leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema usitumainie mali zako. Usitumainie mali zako. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Usitumainie mali zako. Ayubu 31:24 mpaka 25. Ayubu 31:24 mpaka 25. Ikiwa nimeifanya dhahabu kuwa tumaini langu na kuiambia dhahabu safi, wewe u tegemeo langu. Kama 25, kama nilifurahi kwa kuwa mali yangu yalikuwa mengi, na kwa sababu ya mkono wangu umepata vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona jinsi ambavyo Ayubu alikuwa anajieleza. Anajaribu kusema kwamba ikiwa nimeifanya dhahabu kuwa tumaini langu na kuiambia dhahabu safi, wewe u tegemeo langu. Kumbuka tunajifunza kichwa chenye ujumbe kwamba usitumainie mali zako. Kuna watu ambao wameweka tumaini lao kwenye mali walizonazo. Kuna watu ambao wameweka tumaini lao kwenye utajiri walionao. Kuna watu ambao wameweka tumaini lao kwenye vitu walivyo navyo, vitu walivyo navyo, vitu walivyo navyo. Lakini Ayubu anaweka wazi kwamba pamoja na kuwa dhahabu alikuwa nayo, lakini hakuweka tumaini lake kwenye dhahabu, hakuweka tegemeo lake kwenye dhahabu, hakuweka tegemeo lake, tumaini lake kwa vitu alivyokuwa navyo. Pamoja na utajiri mkubwa aliokuwa nao, pamoja na mali nyingi alizokuwa nazo, lakini tumaini lake halikuwa kwenye huo utajiri alionao. Tumaini lake halikuwa kwenye hizo mali alizo nazo, kwenye mali alizo nazo. Kuna watu wamejaa jeuri kwa sababu ya mali walizo nazo. Kuna watu wamejaa jeuri kwa sababu ya vitu walivyo navyo. Wanaona watu wengine kama si kitu. Wanaona watu wengine kama si kitu. Kumbuka, mali hizo zinaweza kuondoka sekunde. Ayubu pamoja na kuwa alikuwa tajiri mkubwa na Mungu alikuwa amembariki, vitu vyote viliondoka, mali zake zote zilipukutika kufumba na kufumbua. Lakini Ayubu tumaini lake aliliweka kwa Mungu. Na kwa sababu Ayubu tumaini lake aliliweka kwa Mungu, kila kitu alichokipoteza kilirudi mara mbili. Mali alizokuwa nazo zilirudi mara mbili, kwa sababu alikuwa hajaweka tumaini lake kwenye dhahabu alizokuwa nazo, alikuwa kuweka tumaini lake kwenye mifugo aliyokuwa naye, hakuweka tumaini lake kwenye dhahabu aliyokuwa naye, bali tumaini lake aliliweka kwa Mungu mwenye kila kitu, mwenye kila kitu. Usitumainie mali zako. Usitumainie mali zako. Mali zako zinaweza zikapotea ghafla, zikapotea ghafla, zikapotea ghafla, kama ambavyo Ayubu mali zake zilipotea ghafla, akabaki hana kitu. Na akasema, nitoka kwa mama yangu nikiwa uchi na nitarudi nikiwa uchi, nitarudi nikiwa uchi. Lakini acha kutumainia mali zako, bali mtumaini Mungu kwa moyo wako wote. Tumaini Mungu kwa moyo wako wote. Tumaini Mungu mwenye kila kitu. Mtumaini Mungu mwenye kila kitu. Usitumainie mali zako. Usiweke tegemeo lako kwa mali ulizonazo, bali tegemeo lako liweke kwa Mungu. Tumaini lako limweke kwa Mungu. Tunaposoma kwenye Mithali 3:5a, anasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote. Na ukiendelea kusema kwamba katika njia zako zote mkiri yeye, mkiri yeye. Usiweke tumaini lako kwenye mali ulizonazo. Usiweke tumaini lako kwenye vitu ulivyo navyo. Usiweke tumaini lako kwenye utajiri ulio nao. Vitu vyote ni mali ya Mungu. Maandiko yanasema fedha na dhahabu ni mali ya Mungu aliye hai. Ni mali ya Mungu aliye hai. Usitumainie mali zako, usitumainie vitu ulivyo navyo, usitumainie utajiri wako, bali kwa moyo wako wote mtumaini Mungu. Ayubu alimtumaini Mungu. Mali zote zilizopotea zirudi mara mbili. Tuweka tumaini lako kwa Mungu mwenye kila kitu. Acha kuwa na jeuri kwa sababu ya mali ulizo nazo. Acha kuwa na kiburi kwa sababu ya mali ulizo nazo. Acha kuwa jeuri, acha kuwadharau watu wengine kwa sababu ya mali ulizo nazo. Ayubu pamoja na kuwa alikuwa na mali inawezekana hata kuliko wewe ulizo nazo, lakini aliweka tumaini lake kwa Mungu. Anasema, ikiwa nimeifanya dhahabu kuwa tumaini langu na kuiambia dhahabu safi, wewe u tegemeo langu. Ayubu hakuweka tegemeo lake kwa dhahabu alizonazo, kwa mali alizonazo, bali aliweka tumaini lake kwa Mungu. Aliweka tumaini lake kwa Mungu. Weka tumaini lako kwa Mungu, usijivunie mali ulizo nazo. Usijivunie mali ulizo nazo. Mali ulizo nazo zisiwe sababu ya kuwadharau watu wengine. Mali ulizo nazo zisiwe sababu ya kuona hakuna sababu ya kumtafuta Mungu, kwa sababu kuna watu wengine wana vimali vichache tu na wanathubutu kukiri kwamba Mungu hayupo kwa sababu ya vimali vichache vilivyo navyo. Usimsahau Mungu kwa sababu ya vitu ulivyo navyo. Tumaini lako liweke kwa Mungu. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya, na naamini kwamba mafundisho haya yamefanyika baraka kwako katika jina la Yesu. Na tumaini lako uliweke kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila hila za adui za kutumainisha vitu ulivyo navyo, hizo hila nazipinga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi una mali kiasi gani, weka tumaini lako kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.